Saidia.
Siwezi ona vizuri.
Hello, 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 hello. What's up, what's up, guys? Again, welcome again to LEVYNE TV. So, guys, if it's your first time at LEVYNE TV, kindly remember to subscribe to YouTube channel. Let's hit 100K subscribers na pia usisahau kulike hii video tufikishe 1K like. So, guys, mkiangalia hapo hivi niko na ex-boy, na mkiangalia hapo mtajiuliza mbona amejifunika hivi. Na guys, I'm here to tell you kwamba jana, you know what happened, tuliweza kuvamiwa na nyuki na fortunately ni kwamba si wengine wetu tuliponea tu kuumia, lakini unfortunately Shalla aliweza kupatikana. So Shalla tumekuja na yeye hapa hivi, and the first thing ni kwamba saa hivi venye amevamiwa hata kuona ni shida, kuona ni shida. So I don't know on what to say. Kitu cha kwanza, kuna nimekuja wakalaumu wakasema, "Levyne, wao ndio ulisababisha hiyo kitu mwanzo. Kitu cha kwanza unge make sure kwamba hawa watu watokani," na kusema kweli tungewacha hapo hivyo basi hawangeponea. Alikuwa katika a verge of death. So tukaona kwamba maybe kila mtu deserve a second chance. Nasikia tukaona tuna mtu anaweza deserve a second chance, so tukaamua kwamba wacha tuwapatie second chance waweze maybe watajifikiria warudishe pesa yenyewe, but you know what happened. Shalla, ukoaje?
Niko tu.
Una feel aje sasa?
Bro, mimi sijui kenye naweza fanya bro, niko vibaya.
Eh?
Sura ndio inaniuma manze.
Anasema kwamba anaumwa, na if you didn't watch the previous episode utaangalia tu utaona, because haikuwa kitu kizuri, na Phyllis maybe unaweza kuwa ukitazama hivi mkiweza kupelekana this way sahi, is it possible unaona vizuri?
Sasa at least ndo naona.
Eh?
Sasa ndo naona, asubuhi ndio imenisumbua hapo mchana. Alafu najua jua ikiwa mingi siwezi ona vizuri.
So guys, I don't know on what to tell Phyllis. Mwanzo maybe anaweza kuwa akitazama. Maybe anaweza kuwa akitazama na si kitu kizuri. Akianza kubishana hivyo kuna mtu ataumia mmoja ama wawili watamalizia wakiumia. So Shalla hapa hivi amenitafuta na kuna kitu alikuwa anataka kuniambia. Amekuja hapa kama amekasirika. Nikamwambia, "Bro, punguza hasira." But I don't know cha nataka kuongea ni nini. So mimi niko hapa hivi nataka kusikia Shalla kuna nini cha kusema so that we can know on what next. Shalla.
Niambie.
Unajua umenitafuta hapa hivi ukaniambia like, "Levyne, nataka niko katika hii hali basi ningependa niweze kuongea na wewe," na nikakwambia basi there is no problem, we can meet, we can talk. Na tuone kwa vipi. Na mimi nilimwambia kwamba nitafuatilia hadi mwisho kuona kwamba mna solve hizi vitu. Hata kama ni vigumu, mtu usi give up. Sawa?
Kweli.
Usi give up. But pia usifight a battle that you know you can lose. Sawa? So umeniita hapa hivi ukaniambia there's something ulikuwa unataka kuniambia, na mimi nikasema basi siwezi kataa. Nitakuwa hapa nikusikize, niseme nisikize ulikuwa unataka kusema nini na tujue what next. So ulikuwa na nini la kusema?
Okay, mimi nimekupigia kama Phyllis atawatch video, message imfikie. Nimempatia 24 hours. Hiyo 24 hours I make sure kuna pesa zangu. Juu dhambi yenye amenifanyia. Mi bro, mimi nataka ratiba yangu. Yeah. Na mi vile niliwatoanisha, sikuwa mjinga, nilikuwa nimewatoanisha maana walikuwa wanabega alafu walikuwa wanaumia, unaona? Sasa mimi sasa inafika wananitumia uchawi, nyuki inaniumiza sura. Mi nitaangalia vile nitafanya bro. Nimempatia 24 hours, kama atawatch hii video, kama hata nitafuta tuongee, kama nitumie pesa zangu, nitaenda step ingine tu manze. Hivyo tu.
Ramsey, kwa lipi la kusema? Maybe unaweza advise Shalla hapo hivi umwambie kitu. Je.
Jana yenye tulipitia hata ni Mungu.
Ongeleshe, ongeleshe.
Guys, mko aje? Mko fiti? Mimi nasema on my side niko poa, even though jana yenye nilipitia bana, sikuwa nimetarajia kitu kama hiyo, cause jana mliona vile tulikuwa pale kwa interview, Kavamiwa pale hivyo na nyuki, lakini mimi na appreciate Mungu na namrudishia shukurani cause mimi like zikuni affect, zikuniumiza, though ziliniumauma. Hata ukiangalia kuna spot fulani hivi, lakini Shalla ndio ako hapa hivi na ameumia sana tena. Bro, hapa mdomo imefura hivi.
Acha, acha.
Sasa Shalla, like unaona like hii kitu ambayo sasa hivi ina try kutokea, like ni kitu poa kweli?
Mi bro, sikupenda kwangu. Sikupenda kwangu hata kidogo.
Yes, unajua si kupenda kwako, lakini like hii mambo ya maybe kurogana nini na nini, like wewe unaona like kama inakuwa best way ya kuwewe upata pesa yako ama?
Si best, ndio mi pia najua. Lakini najua mi jana nilikuwa kwa harakati yenye tuongee tuelewane niregeshe pesa zangu lini. Sikuwa najua atatuma hizo chawi zake iniumize.
So umeenda kwa hospitali wamekwambia like nini, wamekupatia madawa?
Walinipatia madawa fulani zimesaidia saidia at least angalau naona, lakini jua vile imekuwa mingi mchana imenishinda kuona. Ya, lakini at least sahii naona kidogo.
Umeweza kumreach like mkaongea ama hapana?
Hapana, mi sijamtafuta, nimepigia Levyne. Kama atamuongelesha nimempatia 24 hours. Aone vile atafanya. Kama hiyo 24 hours imeisha, nitaangalia step yenye nitafanya ingine.
No, like unajua ukisema tumempatia like 24 hours, kama eti hatakuwa amekujibu, utaangalia step ingine, yani unataka kumaanisha nini like?
Step ingine ni siri yangu. Hiyo ni siri yangu bro.
Step ingine ni siri yako.
Usijali.
Na mbona like Levyne, nasikia vile Shalla anasema ita amepatia Phyllis 24 hours, kama atakuwa amerespond, atajua step yeye mwenyewe atafata.
Usijali.
Mimi niko hapa, mimi nafuatilia and I'll be here. Mimi nitapeperusha live.
But mi unajua advice ningepatia Shalla ni even though pia Phyllis ni kiburi ako nayo, lakini Phyllis kama unajua uko hapa, unajua kitu yenye umefanya hapa hivi, unaweza kuwa umefanya maybe juu pia wewe ulifanyiwa hivyo, lakini kitu ya kwanza wewe jua kuwa uko na pesa ya Shalla. Ni Levyne akiwakutanisha pamoja jana, hakuwakutanisha jana mpigane. Levyne hakuwakutanisha jana mpigane, aliwakutanisha muweze kuelewana, ufanye nini? Urudishe pesa za wenyewe, Shalla aende biashara zake, wewe ende biashara zako. Lakini after all ona kitu umefanyia Shalla ndo yako hivi. So but I don't think kama ni best way kwenda kwa waganga kurogana nini na nini, but sijui niiweke aje, but we mbona usimpatie bra yako yake?
Ashatoa habari nilikuwa nataka kusema.
Yeah.
So I think wacha tumalizie hapa Ramsey.
Yeah.
Na habari ishafika, si ndio? Mimi pia nataka
Yeah, so umesema unampatia 24?
Nimempatia 24 hours nichukue step yangu.
We, anasema amempatia 24 hours. Failure to that anachukua step yake. So guys, mimi tunaweza tu ambia like imekuwa hivyo. Mmesikiza Shalla ndo huyu ameumia, amejifunika hivi. Levyne, kama kutatokea any good news, any bad news, mimi najua Levyne atawaletea hapa cause ana follow up. Guys, subscribe na umake sure ume like na ume comment maoni yako venye unaweza wa advice. Tuna tu mengi, ni hayo tu.